Mamlaka ya hali ya hewa imesema hali ya ukavu inatarajiwa kwa kipindi kirefu kwa sababu mvua zitaanza mwezi Novemba wakati msimu unaanza mwezi Oktoba, hivyo kipindi cha mvua kitakuwa cha muda mfupi kama anavyoeleza mchambuzi wa hali ya hewa.
Maeneo mengi ya nchi yetu yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani. Hali hii inamaanisha kwamba kutakuwa na upungufu wa mvua katika maeneo hayo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka, ambayo ni maeneo ya kaskazini, maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Kigoma pamoja na pwani ya kaskazini. Hata hivyo, vipindi virefu vya ukavu vinatarajiwa katika msimu huu na mvua zinatarajiwa kuanza katika wiki ya pili na ya tatu. Upungufu huu wa mvua ambao tunautarajia katika maeneo haya ya kaskazini unaweza kuathiri shughuli mbalimbali katika sekta mbalimbali hapa nchini. Maeneo ambayo yanaweza kuathirika au sekta ambazo zinaweza kuathirika ni pamoja na sekta ya kilimo. Tunatarajia kwamba kuwe na upungufu wa uzalishaji wa mazao kutokana na upungufu wa unyevunyevu katika udongo. Wakulima ambao watatumia hizi mvua za vuli ambazo ni chache na ni za muda mfupi, waweze kutumia mbegu ambazo zinaweza zikazaa ndani ya muda mfupi, na pia waweze kuhifadhi chakula kutokana na msimu wa mvua uliopita wa masika ambao kulikuwa na mvua za kutosha na chakula kilikuwa kingi.
Baadhi ya wakulima wa mazao mbalimbali mkoani Manyara wameeleza hofu yao mara baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutangaza kuwa baadhi ya mikoa itapata mvua chache za vuli.
Hali itakuwa ni mbaya kwa sababu hata maana mvua za vuli ndo zinatusaidia kwa kuokoa njaa kipindi hiki cha maana tunapotoka pale kunakuwa na gharama kubwa za kilimo, kwa mfano kununua pembejeo, kulima. Kwa hiyo tunategemea hayo mazao tutayatumia yale ambayo ya mwaka tulioweka store. Kwa hiyo yale tu yatakuwa yameisha. Kwa hiyo ndo tunawaigi kulima mazao ya vuli ili yaweze kutusaidia hapo mbele. Kwa hiyo mvua za vuli kama zitakuwa hakuna, kutakuwa kuna njaa.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima mkoani Kagera wamesema kuwa wameanza kujipanga kupanda mazao yanayostahimili ukame, lakini pia walianza kulima mazao yanayokomaa kwa muda mfupi kama viazi vitamu na muhogo wa kisasa.
Sasa hivi baada ya kupata taarifa kwamba kutakuwepo ukame hapo baadaye, ilibidi tuanze kufanya mchakato wa kuanza kupanda mazao ambayo yataweza kushindana nayo, kumilikiana nayo hiyo hali. Basi ndio tunaona tunapanda mihogo, tunapanda viazi, lakini pia tumepanda sasa hivi maharage ambayo yanatoka kwa muda mfupi.
Hii migomba inastahimili ukame, sababu migomba hii ni migomba ya asili ambayo hii migomba unaweza ukaipanda sehemu yoyote, hata kama ni mlimani inaweza ikastahimili. Ndio maana tumeamua tuipande hapo.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hasunga anaeleza hali ya nchi kwa sasa.
Kama nchi bado tunacho chakula cha kutosha kingi, tunacho kingi sana kwa sababu uzalishaji wa mwaka huu umevuka kiwango kikubwa sana. Utoshelevu wa nchi sasa hivi ni asilimia 124, ambapo tuna ziada ya zaidi ya tani milioni 3 na kitu. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na upungufu wa chakula hapa nchini. Ni imani yetu kwamba chakula kilichopo kikitumika vizuri, kikihifadhiwa vizuri, bado tutakuwa na uwezo wa kujitosheleza bila tatizo lolote.
Utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa uliainisha kuwa mikoa ambayo inapaswa kuchukua tahadhari zaidi ni ile ambayo imekuwa ikipata mvua mara mbili kwa mwaka, ikiwemo kanda ya Ziwa, Kagera, Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Mara na Geita. Maeneo mengine yanayotajwa katika kundi la kupata kiwango kidogo cha mvua ni mikoa ya Kilimanjaro, Manyara, Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa Morogoro pamoja na Unguja na Pemba. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.